Sawa sawa bwana, tunazungumza na Ndaro Mjeshi, yeye ni msanii wa ucheshi hapa nchini Tanzania, lakini sasa amegeukia sanaa ya muziki. Hatuna uhakika kama yuko serious nayo.
Sawa,
Manake bwana wachekeshaji, unajua kila kitu unaweza kuona wanachekesha.
hawaaminiki kabisa.
Atatuambia leo kama Wahehe wanasema if he mean it or not. Kwa sababu tayari ana nyimbo kadhaa na anashirikisha wasanii wakubwa. Mimi swali nilokuwa najiuliza, bwana Ndaro, wewe ni mchekeshaji lakini unafanya collaboration na wasanii wakubwa kiasi kwamba hata kuna wanamuziki ambao hawachekeshi, wako serious na career ya muziki, hawajapata fursa hiyo. Kwa nini?
Kuna kitu jegeka sana. Mimi pia ni mchekeshaji mkubwa yani.
Sawa, mchekeshaji mkubwa na unafanya collab na wasanii wakubwa wa muziki.
Yeah, nafikiri lengo ni kufanya kitu kizuri, na kama unaweza kufanya kitu kizuri unaweza ukacollaborate na watu ambao watakuwa weird kucollaborate na wewe. Na mimi naamini wote ambao nafanya nao collaboration tuna uwezo wa kubadilishana audience. Yaani mimi na uwezo wa kumpa audience na yeye anaweza kanipa audience. Of course mimi nafuatiliwa sana na audience kubwa na mashabiki wengi sana hapa nchini Tanzania na nje. Yaani sio Tanzania tu, mpaka nje, sio unaelewa?
Ah, kabisa.
Kwa hiyo hata yeye pia na mashabiki zake ambao wanamshabikia. Kwa hiyo the way tunafanya kitu kama kile pale inasaidia pia hata kwenye kupush. Of course mimi ni mtu tena wa content. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyimbo mimi nikizisikia na hii nyimbo yangu hii.
Huu muziki uko serious nao ama ni sehemu ya content ya uchekeshaji?
Kwenye muziki sichekeshi yani.
Umedhamiria kabisa.
Yani mimi nimezamiria kabisa. Kwa hiyo mimi ninapofanya nyimbo kama hivi, yani nikija kwenye upande wa music, naomba mnitambue kama mwanamuziki, kama wanamuziki wengine.
Okay. Lini uligundua kwamba unaweza kuimba Ndaro
Mimi nilianza kuimba kabla ya nini, kabla ya mambo ya kuchekesha.
ya kuchekesha?
Sababu mimi nakumbuka kipindi nasoma kuanzia form 1 mpaka namaliza form 4, mimi ndo nilikuwa na yani hamna gladu kama Ndaro hayupo. Lazima nipewe mic pale, lazima niimbe kila gladu. Ikatoka hapo mpaka anafika hata chuo.
Okay.
Watu wote waliosoma chuo na mimi wanajua hii.
Sasa nini kilitokea hapo katikati mpaka tumekufahamu zaidi kwenye ucheshi kuliko muziki?
Sasa mimi toka niko nasoma hivi, nilikuwa yani napenda sana mimi roasting. Unajua maana roasting?
Ndio
Ni nini?
Yaani matibuzi, yani kama kumtibua mtu, unajua ile, yani kwamba nikikaa na wewe nikaa nakutania, watu wanacheka umeisha.
uniambie.
Haijalishi na kudhalilisha kiasi gani, haijalishi na dhalilisha familia yenu kiasi gani. In case watu wamependa kutania umaskini wako, nitakuua. Kwa hiyo nilikuwa na tabia fulani ya kupenda ni story nyingi, watu wanajaa wananisikiliza, wanacheka kiasi kwamba nilikuwa nikaa tu sehemu nikianzisha genge, lazima watu waamie kunisikiliza. Ikafikia sasa mpaka walimu wakawa naamini wewe ukitaniwa na Ndaro unalia. Inafikia walimu wamekaa staff of time ile, hebu muiteni kwanza Ndaro aje tumchonganishe na mwalimu yoyote hapa. Nakuta niingia Ndaro, huyu mwalimu alikuwa anasema hivi na hivi, naanza kumshambulia hadi mwalimu. Kwa hiyo vitu fulani hivi. Sasa nilivyokuwa niko chuo nikaanza kuona Cheka Tu wanafanya zile show. Mtu anasimama mbele anakuwa anaongea watu wanacheka. Nikaona sasa kama mimi naweza kukaa watu wamenizunguka na wapigisha story wanacheka, hiki anachokifanya mimi nakiweza hiki. Ndo nikaanza sasa struggling kwa sababu ngoja nikajaribu na hiki kitu.
Aha.
Ndo chanzo cha kuja kwenye comedy. Kabla ya kuja nikaanza kustudy nione vitu gani vya muhimu, nini vitu kama hivyo. Mpaka leo naona hapa jeshi kikofia.
Kwa maana hiyo kwako, swala la uigizaji lilikuja tu kwa ajili ya kutafuta fursa kwanza, ila muziki ndio uko ndani, ama vyote viwili kwa pamoja? Tukiuliza hapa kipi ni kipi ambacho kimo zaidi, utatueleza kipi yani?
Mimi naamini mambo ya music ndio nilikuwa nafanya, lakini comedy ni maisha yangu. Yaani sio kwamba ni kwamba eti niliamua sana naanza kufanya comedy, no. Mimi ni sehemu ya maisha yangu. Yaani kunikuta serious. Yaani ni mara kuna muda mimi naweza nikawa serious afu kwenye serious hapo mtu.
Ndio maana hata leo umechelewa. Maanake maisha yako yote wewe hauko serious, sivyo?
No, kuna vitu ambavyo nakuwa serious.
Aha.
Yes, kama hivi. Ila maisha yangu mengi yani kuwa serious inakuwa changamoto. Kwa hiyo the way unavyoniona mimi hata kwenye content, kwenye videos na uhalisia ndio hivyo hivyo.
Tuzungumzie vitoto vya 2000, hilo ndo kubwa ambalo limetuleta hapa leo. Nimetoka kuangalia YouTube saizi ina views zaidi ya 78,000. Huenda ni matokeo makubwa ama mapokeo makubwa kuliko hata mwanamuziki ambaye amejikita kwenye muziki kwa asilimia 100. Tafsiri yake ni ipi kwako kwa mapokezi makubwa kama haya?
Mimi cha kwanza nashukuru mashabiki kwa sababu unaona wewe 78,000 ni real. Elewa neno real. Hakuna mambo ya kulipia sponsor dad. Hakuna si mambo ya kuitengeneza iwe inatokea kwenye nyimbo za wengine kama promotion.
Yaani hakuna chochote, ni kwamba tu bana mzigo huu hapa mtajua wenyewe, mwangalie msiangalie. Yeah, unajua kuna wale mtu akiachia nyimbo anafanya mambo ya promotion kwanza, anapewa hata viewers 300,000 kwa pamoja. Ndio wanaendelea sasa wengine. Ila mimi sifanyi hivyo vitu. Mimi ni post kama ni post content yangu ya YouTube tu. Kwa hiyo watu wote ambao sio ndugu zako wakaenda kaangalia, basi ni kitu kikubwa sana. Mimi nawashukuru sana mashabiki na watu wote, medias, watu wote walionisupport.
Idea ilitoka wapi?
Idea ya vitoto vya 2000. Kwanza idea alianzisha Zaidi. Zaidi ndo alikuwa alianza na hiyo idea. Akaipata studio akaitengeneza. Kwanza before hiyo alitoa nyimbo yake, nakumbuka ile unazeeka tafuta Bwana.
Tafuta bwana.
Alivyotoa ile akanichekigi nimsaidie kwenye masuala ya namna gani tuiachie nini, alikuwa mfahamu mwenyewe. Namna gani alikuwa mfano Belle 9, namna gani tuiachie, yani msaidie tu mawazo nini, unajua ile strategy tunapitia hapa tunaanzia hapa kwa masuala ya promotion, sababu yeye kwenye digital sio vitu vyake sana. Kwa hiyo ile tukajaribu kufanya tukaona nini, baadaye ikawa imetoka ile. Ikatoka, na kumbuka mimi nilifanyaga challenge ya ile. Ilivyoisha sasa alivyokuja na hii idea ndo akanicheki akaniambiaje na idea moja hiyo naona kabisa wewe ndo una fit. Nikamwambia idea gani? Akanisimulia idea ilivyo. Nikamwambia afu kweli hiyo kitu hebu nitumie beat.
Ukaanguka nayo.
Likatengenezwa beat pale, beat nafikiri ametengeneza Echu na anatoka Ochu. Akatuma beat. Alipotuma beat pale nikalisikiliza, tukakutana studio. Kaa pale akaongeza verse zake akamaliza akafika zamu yangu. Sasa watu wengi wanajua mimi naandikiwa. Yaani hata maproducer hawaamini kama naimbaga mwenyewe.
Ilo swali pia tungekuuliza. Sio Samira, unaandika mwenyewe?
Mimi ndio ilikuwa linapata hilo.
Watu waamini naandikiwa. Kwa hiyo nilipofika mle unaona kabisa ni kuanzia producer mpaka Zaidi wana struggle waniandikie. Sasa mimi nawachora hivyo, wanajua kama nilikuwa msanii before. Mimi nawachora tu. Basi wakaanza wewe, nikamwambia sasa sikia, hebu naombeni mimi niachie tu ile beat nilisikilize kama dakika 0. Wenyewe wamekaa na mambo yao, mimi nimekaa kimya pembeni, nikaipata melody. Nikamwambia poa, hebu tulia, nikaingiza kwanza melody bila maneno. Nikaingiza melody zangu pale, nikamaliza pale, nikatunga maneno yangu, nikashusha verse pale watu studio. Kuda dada. Kumbe ni hatari. Baada ya hapo nikamwambia ndugu tukutane location kwenye video tu. Katoka pale nyimbo tumerekodi kama mwezi wa 5 hivi.
Okay.
Sasa nikaa na mambo mengi hapa katikati, sasa safiri sana. Kwa hiyo
Mambo ya Lamine Yamal.
Eka tu ndugu yangu. Baada ya hapo sasa ndo ikawa ni ugomvi mimi na Zaidi na kwenye kushoot. Hadi ikafika sasa akataka aiachie audio yeye. Nikamwambia no, usifanye hivyo. Wewe subiri kwanza nikishamaliza pika zote tutashoot video ndio tuiachie. Kwa hiyo imeenda mpaka tukuje kuachie video na naona kama ni wakati sahihi kwa sababu yeye alitamani tuiachie muda mrefu, na tungeachia muda mrefu hivyo isingefika hata hapa.
Video pia ni kali sana, hongereni.
Yeah, asante.
Ni wewe ndo director?
Video zangu lazima niwaze mimi mwenyewe kichwani, nishikishe comedian. Mara nyingi huwa ni mimi au na Tix Dula tukishaanza kujazana pale hapa na Steve. Hapa inabidi kiwe kitu fulani, inabidi sawa ni video, lakini unataka kuonekana kama msanii serious kwamba eti no. Wewe kata vitu funny, mtu aenjoy, anaangalia video anacheka, ana fly vitu kama hivyo. Na watu katengeneza script mbalimbali.
Mimi nimetazama hiyo video mpaka nikampigia Azaboy nikamwambia hii shingo ilipona umeiona?
Unaona kama
Maana yeye ndo alikuwa mwenye sifa kuliko madansa wote, nikasema mambo yamekuwa mengi. Okay.
Hatari.
Mimi nilikuwa nasoma baadhi ya comments. Mimi ni mmoja kati ya wafuasi wako wakubwa sana, especially TikTok.
Kabisa.
So nikaona baadhi ya mapokeo ambayo hasi kiasi kutokana na wimbo ule wa Kikatoliki. Jamani wimbo wa dini na nini na vitu kama hivyo. Comment kama hizo unakabiliana vipi unakabiliana nazo vipi licha ya kwamba wimbo huu umepokelewa vizuri sana?
Cha kwanza mi huwa naamini kwenye akili yangu, yani na maamuzi yangu. Yani kishaamini kwamba mi kitu hakina madhara, nimemaliza. Yani hakuna kitu ambacho kinaweza kunirudisha nyuma. Na mimi ndio kilichonifikisha mpaka leo hapa. Kwa hiyo zile comment huwa zipo tu. Hata ufanye kitu kizuri vipi, kuna watu ambao watakuja na negative point kwa vyovyote vile. Kwa hiyo mimi nikiona point kama zile pale, nachoamini mimi ile nyimbo haina sehemu. Kwanza hata ile inaweza kaita hata kwaya, kwa sababu inakemea vitoto vya 2000 vya tabia mbaya. Ni nyimbo ya kujenga. Kama lengo la msanii ni kuelimisha, si ndio? Pale natoa elimu juu ya vitoto vya 2000 viache tabia mbaya, sio elimu hiyo.
Mbaya. Ni elimu kabisa.
Sasa umeona?
Na umesema nimependa pia ulivyo analyze vitu ambavyo watoto wa 2000 wanapenda.
Kwa hiyo vitu ambavyo wanavipenda ambavyo ni negative havitakiwi kwenye jamii. Yaani nikasa tu jamani, vitoto vya 2000 vilivyofikia sasa hivi vinafanya maovu kiasi kwamba ni Mungu tu ndo amevilinda. Wewe ni mtu gani ambaye anaweza katoka huko msanii wa Bongo Flava aje amsifie Mungu kirahisi hivyo? Kuona kabisa ni mimi nimekuja kumsifia, bado ninamsifia Mungu. Lakini bado watu wanasema kwa nini unatumia wimbo Katoliki jamani? Ningekuwa nimeutumia Kutukana hapo sawa. Nimeutumia kwenye mambo maovu hapana. Nimeutumia kusema jamani, pamoja na yote mnayoyafanya, anayewalinda nyie ni nani?
Ni Mungu.
Jamani, kuna kosa.
Kitu gani upendi kutoka kwa watoto wa 2000?
Vitu tulivyovitaja mle, yani vitu vya 2000 vina mambo mengi sana. Yani zamani ilikuwa ni kufanya kitu mpaka ufikie stage ya hicho kitu. Ila sasa hivi vitu vya 2000, yani kila kitu anakijaribu. Yani wana kauli yao, kwani wao waweze wana nini na sisi tushindwe tuna nini? Kwa hiyo tabia ya kujaribu kila kitu vitu vya 2000 kwa kweli imebidi nitoke kifua mbele kuvikanya.
Wewe ni kitoto cha mwaka gani?
Mimi nishajizeekea ndugu yangu. Mimi 1000 na 1000 na huko.
Miaka ya 80 ama lakini approaching 2000, sivyo?
Amna. Nyuma nyuma kidogo huko. Nishajizeekea.
Unaona wimbo wako ukiwasaidia watoto kubadilisha akili ama mitazamo ya watoto wa 2000?
Lengo ni kwa watoto wabadilike. Ila anavyoona, yani ushaona ile kwamba unamletea mtu mambo ya kijinga alafu anachukua badala ya kukasirika. Ndio watoto wa 2000, yani wavitolea nyimbo vya kubadilisha vinaucheza. Yani kwamba wenyewe anafurahia, kumbe anajua.
Wenyewe umefurahia. Wimbo huu umekupa nguvu kiasi gani kuona kwamba una kila sababu na haja sasa kuingia official kwenye muziki kabisa kabisa, yani pengine labda tutarajie kitu kama album ama EP?
Sema kama ile.
Mimi kwenye masuala ya muziki niseme tu kweli, yani siwezi nikaingia miguu miwili kwenye muziki kwa sababu mimi of course mimi napenda maisha ya content sana. Napenda the way napenda comedy. Yani muziki mimi nachukia kama niseme for leisure. Hasa for leisure ndo natoa vitu watu wanavipenda. Mfano kama nyimbo yangu ile nilitoa tena kwa nyimbo inaitwa Nimpe Nini nilifanya na Konta na nyewe ilienda sana ile. Mpaka watu wakaanza kunijaza, mimi huku kuacha na nini? Nikamwambia wewe tulia. Nikaachana muziki nafanya content, nikarudi na nyimbo nyingine tena. Kwa hiyo unakuja inanipa nguvu kwa sababu inanipa nguvu kwa sababu ninaona kabisa na uwezo kuwa nafanya vitu ambavyo watu wanavipenda, vinawavutia watu. Kumbe na uwezo nikafanya ile hata nikaja nikaacha hata EP, hata sema EP yangu haiwezi kuwa na nyimbo nyingi.
Ni rahisi ama ngumu kiasi gani kubalance mzani wa ucheshi na muziki?
Naamini sio ngumu kwa sababu ni vitu vinategemeana. Unapokuwa umefanya hata nyimbo ni content, zilipofikia sasa hivi ni content, unaangalia sasa mimi nataka niongelee vitu gani hapa? Nataka niongelee kitu fulani. Kwa hiyo unatengeneza content unaibadilisha kwa mfumo wa kuimba. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi naona vitu vinategemeana kwa sababu hata nikishaitoa kwenye promotion yangu nitahitaji zile content pia. Kwa hiyo nakuwa naishi maisha yangu kupitia music. Yaani nabadilisha tu formation ya kuishi. Kwa hiyo mimi mambo ya muziki na wengine wanaonipa nguvu ni wasanii wenyewe. Unakuta wewe unasha siimbi tena. Unakutana na wasanii wanakuambia sema wewe mjinga unajua. Acha masiala, toa nyimbo. Huwa anafanya mfano kama Mbosso ndo ananijazaga. Mbosso ananiambia usije ukaache mwanangu, toa mangoma hayo ya masiala masiala hivyo hivyo. Mangoma ambayo ya watu wana dance mapiano manini, usijifanye mbana pua hizo utotoboa. Hizo waachie wasanii wewe, toa mangoma kama hayo. Anambia kweli bwana.
Tuimbie basi ile pati yako kwenye vitoto vya 2000.
Ile
Na tuwekee vitoto vya 2000 bwana. Maana siku hizi mambo mengi ndalo eh.
Heka zishakuwa nyingi.
Your boy C A to the double I.
Kwa mimi nitaimba ikifika kwenye verse yangu.
Hata tunataka uimbe verse yako tusikie kweli.
Sitafika.
Kwa nini isifike? Na ana baya.
Yeah, kabisa. Kwa zaidi nitakuwa napita juu juu.
Sawa.
Vitoto vya 2000 vina mabala. Vya 2000, vitoto vya 2000 vimechachama. Ulevi kwao ona ni kitu cha kawaida sana. Ni Mungu aketie juu anayevilinda.
Anayevilinda.
Shisha ndo zao kupanda juu ya meza kawaida sana. Ni Mungu aketie juu anayevilinda. Kama kinapiga tarumbeta zao kupepeta. Heka heka wajomba wanatekwa. Tulia na mkeo, vitoto vimeo, mambo ya video vinakupa leo. Wow. Wow. Makalio kivisema mtiti. Huyo bwana zaidi. Vitoto vya 2000, vitoto vya 2000 vina mabala. Vya 2000. Hapo ndo inaingia verse sasa ya msanii wa taifa.
Umekata. Unataka nipite hivyo? Okay, sawa. Yeah. Na mjeshi kikofia. Huyu mtoto kama mzima, ni mtoto au mtu mzima? Kichuguu kama mlima, bati yake kankuta tamaa sina, eti hata wakaka havitaki vinataka wa baba, eti kupendana pendana havitaki vinataka sasa, yani vitoto vitoto vitaniua.
Vitoto. Vitoto vya 2000 vyenyewe vinakupa feedback gani?
Vitoto vya 2000 badala ya kujifunza wenyewe vimeupenda wimbo. Yeah, noma sana.
Hatari sana.
Ah, okay.
Kuna namna yoyote, kuna jambo labda umelitazama ukaona kwamba sasa hivi baada ya vitoto vya 2000 kuna namna ya kuleta songi jingine hapa kwa kusema jambo fulani?
Lipo.
Ni nini tutegemee?
Labda tu niibia idea ila ningeisema sema tanibasema ni idea moja kali sana. Ni idea ambayo nenyewe so nikitoka hii nyimbo nitakuja kuileta tena utaona ni kali kuliko hii kwa sababu
Ambao tuitegemee lini hiyo?
hapo inabidi mnipe hata miezi kadhaa tena niwaache kwanza mkae mnisahau.
Tusubiri mwaka uishe huu.
To enjoy.
Huu mwaka nitasubiri upinduke mwanzoni mwanzoni pale hivi ndio nitawapa goma jingine.
NDARO, wewe unachekesha, lakini huu wimbo kwa mtu ambaye anausikiliza kweli ni wimbo ambao maudhui yake ni maudhui ambayo jamii ilimiss. Kwa sababu hivi sasa tunaona nyimbo nyingi zaidi za mapenzi, mapenzi, mapenzi kila kukicha. Hizi nyimbo za kuzungumzia mienendo ya jamii ya vizazi ni nyimbo ambazo unaweza kusema tumezisikia miaka ya nyuma kiasi.
Yeah.
Ni fahari kiasi gani kuona kwamba umerudisha ule utamaduni na maudhui ambayo pengine jamii iliamisi kwa kipindi kirefu?
Mimi binafsi najivunia hata kama kuna watu wana negative point nafikiri hawajachuja, hawajawaza kiundani. Ila mimi najivunia kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa natamani nifanye cha tofauti. Naona kila mtu siku hizi anaimbia mapenzi, mtu anaimbia amejipata, mtu nani, watu wengi kila sasa hivi ni kujisifu, unajua kwamba kila mtu anaanza ajisifu. Mimi nikawaza tuje na idea ambayo itakuwa imelenga kukanya, kufundisha, haitukani, haina matusi, haijisifii, haifanyi. Ndio maana unasikia kwenye nyimbo nzima hamna mtu aliyejisifia, hakuna mtu aliyekuwa labda anasifia si mapenzi ya mtu, no, ni kukanya tu jamani. Hivi vitoto vina tabia ilikuwa nini visibadilike jamani? Kwa hiyo na feel proud kwa sababu ni kitu ambacho nimekitoa cha kufundisha na watu wamekipokea pia.
Combination yako na Steve ni moja ya combination inayopendwa sana, nikiwemo mimi. Tutegemee kumuona Steve kwenye muziki?
Steve mbona anaimbaga sema mvijui. Anaimbaga singeli huyu. Hey, ana nyimbo zake anatoaga mbona? Sema yeye ni yaani ni kama anazitoaga kisirisiri msijue.
Siri siri.
Sasa kwa nini anazificha?
Kwa kweli sasa mimi sijajua ni kwani labda huenda anaogopa kujizalilisha. Sema nyimbo, kuna nyimbo yake moja iliitigi mbona ile ya analia mwanzo mwisho. Iliiti mpaka Snoop Dogg aliipost ile, unaikumbuka?
Sasa NDARO, ile ni nyimbo. Kama kweli tuko serious, ile ni nyimbo.
Nini zile ni ala za muziki.
Mimi nilikuwa najua kionjo cha kwenye clip zenu bwana.
Ama aliimba kabisa, yani hadi verse akawa anaongea mtu haeleweki. Nyimbo ya dakika karibia 4 hapo anasema kionjo.
Sasa kwenye upande wa uigizaji, uchekeshaji hasa, wewe ni mmoja kati ya wachekeshaji wazuri tu kama hivi sasa hivi hapa ndani tunafurahi.
Aliimba.
Wewe binafsi ni nani ambaye ukimtazama kwenye uchekeshaji wenzio anakuvutia kweli kweli na unajikuta unacheka wakati mwingine?
Ambaye anachekesha kwenye content zake. Wapo wengi tu, wapo wengi. Kuna mtu kama TX Dula, kuna mtu
Wewe achana naye, atakuja kuniua.
Yes, kuna mtu kama Steve Mweusi pia, yani kuna muda mimi mwenyewe nafanya naye kazi, lakini kuna muda naona kama kuna muda tunashoot location mpaka tuna katikati hata mara 10, unajua tunarudia upya.
Anakuchekesha na wewe.
Mimi hadi namuonaga huyu jamaa kweli ni chizi, mimi ni sijui. Mimi nimekaa naye muda mrefu lakini hadi leo mimi simwaminigi, yani kiasi kwamba
Hujamzoea.
Tusimwaminiki.
tukikaa na Steve eti ashike panga kwamba anamenya hata kitu, mimi siwezi kumwamini 100% eti ni lie ameshika panga. Na muda wote vinapanda na nidhuru huyu. Kwa hiyo kuna Steve, kuna mtu kama Leonardo, ni watu wanafanya vizuri. Kuna mtu kama Eliudi.
Yaani watu fulani ambao mimi wananichekeshaga sana.
Huyo naye ana ulimwengu wake wa Mbeya.
Alafu kuna Baba Angela, kuna kina Kidege. Noma.
Unajisikia fahari kiasi gani kujiona kwamba kupitia sanaa ambayo Mungu amekujalia uchekeshaji, sasa hivi unatumia music pia kuweza kuelimisha, kuburudisha pia umomo ndani yake, watu wakiwa wanafurahi wakitazama ama wakisikiliza kama hivi wanafurahi na kuenjoy, kwako inakuwa fahari kiasi gani, NDARO?
Cha kwanza kabisa kuna kitu wana feel proud kama kufikia ndoto nilizokuwa nazitakaga, unajua. Mimi toka nikiwa mdogo mdogo nawaza gani nataka siku moja niwe maarufu, unajua ile. Nikiangalia hata nyimbo za wasanii hivi kwenye TV hivi, labda wamekaa watu wanaangalia hivi na feel kama ningekuwa mimi ndo naangaliwa hapa hivi, unajua hizo. Nakumbuka hata mara mwisho mimi naondoka home nakuja da. Nilikuwa nawatania pale nyumbani. Mnaona naondoka hivi? Mtakuwa mnaangalia kwenye TV na watania wanacheka pale nyumbani.
Na imetokea.
Na imetokea kweli mpaka kuna kipindi nirudi nyumbani akaniambia, "Ni wewe sijui ni mchawi. Mbona ulivyoongea ndo vinatokea kweli?" Nikamwambia sio uchawi. Nilienda kuongea kitu, yani niliongea kitu ambacho nilikuwa na kifeel. Kwa hiyo hata kwenye kupambana kwangu nilikuwa napambana kutimiza kitu ambacho nilikuwa nakiwaza muda mrefu sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.